Lake Victoria Basin iko kwenye watu 4000 kwa mwaka. Unajua kuna watu wengine wanakufa hawawi reported. Kuna vile vijiji ambavyo viko kando kando, mtu anakufa sababu ya maji, watu wanaamua kuzika tu kawaida, wala hawahitaji kwamba wakaripoti na nini, lakini iko kwenye 4000 ni average ya mwaka, yani mwaka hadi mwaka. Lakini kuna initiatives ambazo zimefanyika kama nilivyosema, tumetambua maeneo 10 ndani ya Tanzania ambayo kuna mengine sasa tutafanya kama sisi, kuna mengine kuna ushirikiano wa hii tume ya ushirikiano kwenye Lake Victoria, tutafanya pamoja, tutajenga hivyo vituo vya uokozi na mawasiliano. Kwa hiyo tunategemea mwisho wa siku ni kwamba ajali katika Lake Victoria iwe ni history. Hapa leo hatujawaita wadau kwa ajili ya hilo. Leo tumekutana hapa kwa lengo la kueleweshana na wadau umuhimu wa kuchangia mapato kwenye shirika letu. Unajua ni shirika la serikali. Serikali sasa hivi ya awamu ya 5 imejikita katika utekelezaji wa miradi kutumia pesa yake yenyewe. Sasa moja kati ya mto unaopeleka pesa serikalini ni TASAC. Na pesa TASAC inapata wapi pesa? TASAC inapata pesa kwa watendaji. Kuna shughuli ambayo TASAC inaziregulate. Wale watoaji huduma wanachangia, wanapochangia zile pesa ndio tunapeleka serikalini. Kwa hiyo sasa huwezi ukamwendea tu mtu hakuelewi uko kwenye market, unaenda unamchaji kwa rate gani, unapofika pale ndio unamueleza. Haya mara nyingi ukiyafanya bila utaratibu ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaelewesha wale wanaopata huduma zetu ambazo ni regulated, na tunawaambia katika kuzitoa hizi kupata hizi huduma mchango wake ukoje na huu mchango wake umefikiwaje. Je, serikali imeridhia vipi? Na mpaka sasa hivi nafikiri umeona kwamba tunakwenda vizuri na tunategemea kwamba watuelewe, na wakishatuelewa basi tutafanya kazi zetu vizuri tu. Labda kwa swala la wadau, kwa nyakati nyingine tulioonana nao hapa kwa msingi wa shughuli za usafirishaji katika Lake Victoria, tuliona kwamba watumiaji wengi sana hawana elimu, na hata wale wenye elimu wamekuwa ni wabishi. Nikisema hivyo naweza kuzungumza kwenye nini? Kwa mfano kwenye vivuko, kivuko kinapita na kuna sheria ipo kabisa inakataza kabisa katika parameters zile kivuko inapita mtu mwingine asifanye shughuli, lakini unakuta mtu ana mtumbwi anavua. Mbaya zaidi unakuta mtu ametega kokoro ambalo chombo kile kikipita ile ikienda ikijifunga kwenye zile propeller inaleta damage kubwa sana, na ni hela inayotumika kutengeneza pale ni ya Watanzania wote. Sasa tumejaribu kuwaelewesha watu waweze kuelewa ni vije wanaweza kufanya shughuli zao kiusalama katika hili ziwa bila kusababisha ajali wala hasara.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.